Usisahau kusubscribe
Mambo bro?
Poa sana ise, habari ya Nairobi?
Costa TV ili
Eh?
Habari ya Nairobi?
kupata taarifa
Salama sana wewe?
Mi niko poa kabisa, naitwa Benson Machange.
Yes, Benson.
Ya, niko Dar es Salaam.
Media Tanzania, eh?
Ya, sasa kulikuwa na story yenye tumepata hapa.
Ndio.
Just a brief tumfahamu huyu Mohamed Bajaber ni player wa aina gani na ako na talent kubwa kiasi gani and how venye mnamfahamu nyinyi Kenya na, anaweza na I mean Simba wanaweza waka benefit na pia, but pia kama kuna story yake yenye unaifahamu literally.
Yes. Yes. Oh, eh.
Yeah,
Sasa fanya vyema.
ndio,
Mimi naitwa Umosh.
ndio,
Tuko huku Nairobi.
ndio, ndio.
Former nilicheza mpira kidogo
Okay.
nikawacha at early age wakati nilipopata kazi serikalini.
Oh, okay.
Yes, sasa
Mm.
ndugu yetu Mohamed Bajaber
Ndio, ndio.
ni mzaliwa wetu huku Nairobi.
Okay.
Kwa ule muda kidogo tumemwona akicheza,
Mm.
ni mchezaji mwenye tajriba kubwa, ni mtu ambaye career yake
Okay. Mm.
is peaking so fast, amepeak haraka sana na kulingana na ile umri kidogo ako nayo.
Okay. Sawa. Okay.
Mara ya kwanza tulipomwona Bajaber alikuwa anachezea shule ya Starfield Academy.
Okay. Starfield Academy.
Yes, iko eneo la Parklands.
Okay.
Parklands kule kuna naita Waarabu, Wahindi na Waarabu.
Oh, yeah. Ah, hizi side za Paki.
Yes, Paki.
Okay.
Huko ndipo Bajaber alipoonekana mara ya kwanza, that was in around 2021.
Okay, 2021.
So after hizo games za shule
Mm.
akaenda trials huko Denmark.
Okay.
Kuna timu inajiita FC Midtjylland.
Okay.
That was in 2021, I think so.
Okay.
Alipokuwa huko kidogo nini yake haikwenda through, luck yake haikwenda through, maana I think bado alikuwa mdogo.
Okay.
Yes, so aliporudi Nairobi kutoka kule Denmark akasainiwa na club moja inaitwa Nairobi City Stars.
Mm. Ndio. Oh, Nairobi City Stars.
Yes, that was back in 2022.
Okay.
Alisainiwa on a loan deal
Okay.
toka ile Starfield Academy.
Okay.
Yes, so during hiyo loan academy alicheza hapo Nairobi City Stars, alicheza kidogo, hakucheza sana,
Okay.
lakini akakuja ndo alikuwa the best, was the best scorer wa team.
Okay. Yeah.
So after hapo akakuja akapambana hapo Nairobi City Stars, that was back in 2022.
Okay.
Kidogo after loan kuisha
Mm.
akakuja juu akiwa Nairobi City Stars, I think alicheza kwa miezi 4 peke yake.
Mm. Okay.
Kutoka hapo akasainiwa na Tusker,
Okay.
Tusker FC, that was back in 2022.
Okay.
So kidogo akapambana tena hapo Tusker, tena kukaa sana,
Okay.
akasainiwa after hapo akacheza Tusker kidogo mpaka kitu June nini, akakuwa leader wa hiyo team, yeye ndo alikuwa kama leader.
Mm. Okay. Okay. You mean akawa kama captain?
Yes.
Okay.
So wakati Tusker pia alikuwa ameenda kama trials,
Okay.
akafunga bao sita hiyo muda kidogo alikuwa hapo,
Okay.
akarudi back to Nairobi City Stars,
Okay.
maana sijui walisema umri yake bado alikuwa mdogo ama pressure hiyo game, naelewa.
Okay. Okay.
So akatia tu bidii hapo City Stars, that was back in 2022.
Mm. Okay.
2022 akacheza mpaka around 2020, Was 2024 2025
Okay.
ndo sasa akasainiwa na mabingwa wa Kenya Premier League
Police.
ambaye ni Police FC.
Okay.
Kusainiwa hiyo season imeisha,
Mm.
ndio yeye kama main striker wa Police FC
Okay. Mm.
ameweza kuwashindia ligi kwa mara ya kwanza katika historia ya Police FC.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Hapo after kuwashindia ligi ndio akapata call up yake ya kwanza ya national team,
Okay.
wakienda kucheza maandalizi ya Four Nations kule Tanzania, I think unakumbuka.
Yeah, nakumbuka hiyo ilifanyika Arusha.
Yes, hapo, yes, Arusha, hapo ndo alikuwa amepata, what do you say, call up yake ya kwanza ya national team.
Okay.
Akakuja na team pale Arusha,
Mm.
ikakuwa vile ilikuwa Kenya hawakucheza, walisema kuwa preparation ya uwanja, hoteli haikuwafurahisha.
Wakarudi. Okay.
Katika harakati hiyo, kumbe Simba walikuwa washammezea mate huyu mchezaji.
Okay.
Yes, so Simba wakaweka ofa kwa meza,
Okay.
wakamwambia sasa unajua nini yake ilikuwa on the balance, what do you say, luck yake, yeah.
The signing fee. Hiyo the signing fee.
Yeah, no, not even the signing fee, because one, ndo alikuwa sasa anataka kuchezea national team for the first time kama top striker, unaelewa, wa Kenya.
Mm. Okay. Yeah, sure.
Ndio sasa hapo Simba wakaleta ofa, so ikakuwa Simba wakimchukua hatochezea national team katika CHAN.
Okay. Okay.
So kukakuwa na kizungumkuti between Police FC, between Simba na national team ambaye iko under coach Benni McCarthy.
Okay. Okay.
Kukakuwa na mazungumzo pale kidogo, wakamwambia unajua ukisainiwa Simba then you have to wait long to play for the national team, maana CHAN inachezwa na locals, you will not have to perform.
Mm. Mm. Yeah.
Na Simba pia mshahara yao ni kama walikuwa wameweka bonge la pesa, unaelewa.
Okay.
Na pia ndio ni unajua when the player is still young he wants to play professional, na career yake within ilikuwa imepika haraka within, let's say like just 2022.
Yeah, sure. A very short time. Kama miaka 2, kama miaka 4 5 hivi. Hello?
Ndio huyo amekuja Police akashinda ligi yake ya kwanza na Police.
Mm.
Kidogo unaambiwa timu ya kubwa Simba imekuwa inakutaka na wako tayari kuweka kitita yote kwa meza ile Police wataitisha,
Mm.
na wakaweka, wakainsist kweli kila kitu yenye aliitisha akaambiwa atapewa.
Mm.
So lucky for him akaamua kudrop the national team
Mm.
ndio ungane na magwiji wa Tanzania Simba, maana walikuwa wanaenda for pre-season Uarabuni, I think so.
Sa ya wako Misri.
Yes, walikuwa wanaenda pre-season, so Simba walikuwa wanamtaka sana join team for pre-season before warudi wacheze hii African Club Champions League.
Sasa kwanza before uendelee
Yes,
hivi baada ya yeye kuchagua kwamba ana drop national team kwenda kujoin Simba, Wakenya na other players wali react vipi against hiyo decision ya MMEC?
tulifurahia,
Mlifurahia? Kwa nini mlifurahia na wakati ni kama anaiditch national team na kwenda kwenye club?
tulifurahia. Unajua
Mm.
Kenya pia si tunafurahia kuona wachezaji wetu wengi wakicheza ugenini,
Okay.
maana kuna experience mingi wanapata kule ugenini.
Okay.
Ikifika uwemo wakati sasa tunamuita, unajua CHAN mostly inachezwa na local player. Again, unaona sasa hiyo nafasi yake hiyo, yeye amepata bahati, ameenda ugenini, kuna ule local player alikuwa anataka ile nafasi, tunawacha wanapanda, unaelewa?
Mm. Sawa.
He created room for another striker.
Sure.
Ndio sasa hiyo unajua pia anaenda kucheza bara mchezo wa bara Afrika ile ya club, huyo mdogo aje acheze hii CHAN, Unaona, at least kila mtu atakuwa amefit.
Okay.
So the moment tutahitaji ile national team, ile main sasa ya kila mtu, wale wacheza ugenini, wale wacheza hapa nyumbani, at least tutakuwa na wachezaji wa kutosha. Bajaber atakuwa ashapata experience kidogo hapo Tanzania, hapo Champions League amecheza, at least experience itakuwa, unaona, hatakuwa mgeni tena.
Yeah.
At least kwa sasa atakuwa mzoefu.
Sasa kuna kitu kingine chenye nilikuwa natamani wanaokusikiliza wafahamu.
Ndio.
Ni Wakenya wanaichukuliaje klabu ya Simba huko Kenya kwa sasa? Yaani wanaiona ni klabu ya aina gani?
Simba kwanza, Simba ni klabu kubwa Afrika,
Okay.
si klabu ya kuchezea. Maana kwanza tuko na katika timu ya Simba ya kina dada, tuko na madada zetu hapo.
Yeah.
Mimi mwenyewe dadangu yuko hapo,
Okay.
yeah, Corazon.
Oh, Corazon.
Yeah.
Okay.
So kuna mbili tatu najua kuhusu Simba. Tuko na mavazi ya Simba hapa Kenya.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni moja ya timu kubwa sana inatamkwa kwamba ni timu kubwa nchini Kenya, lakini pia
Kuna timu gani? Ni moja ya timu kubwa barani Afrika.
ni ngumu sana mchezaji kukataa akipata call up kutoka katika timu kama ya Kenya.
Call up Simba si mambo madogo.
Okay.
Hiyo ni timu ikikuita hauhitaji kuwa na fikra mara mbili.
Vipi kuhusu klabu ambayo ni mpinzani wa Simba, Yanga, inasemwaje huko?
Yeah. Kweli hata Yanga wako na mashabiki huku,
Okay.
tunawafuatilia pia.
Sawa sawa.
Ligi ya Tanzania tunaifuatilia, dabi ya Tanzania tunaifuatilia.
Okay.
Kesi ya timu ikiwa pale, malumbano katika club tunajua.
Kwa hiyo mnafuatilia.
Simba wameenda wapi tunafuatilia.
Kwa mfano ukaambiwa kwa weight kati ya Simba na Yanga ni klabu gani ambayo inasemekana ni bora zaidi huko nchini Kenya?
Tarudi Simba.
Tarudi Simba. Kwa hiyo bado Simba inasemekana kwamba mzani wake ni mzito nchini Kenya.
Simba kabisa.
Okay, turudi kwenye kuendelea katika historia ya Bajaber.
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu aliniambia amesema ama kuna story ambazo zimeanza kutengenezwa kwamba Bajaber ana injury ya goti lake moja, kwamba ndio moja ya tatizo ambalo linaweza likamweka kukaa nje kama atapata majeraha ya goti ambalo linasemekana na tatizo hilo. Sasa kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamfahamu na umefanikiwa kumuona kwa muda na ni miongoni mwa watu ambao mnasha kuzungumza mara mbili mara tatu, unaweza ukatuambia kwenye upande huo pia ili kuwatoa wasiwasi mashabiki wa klabu ya Simba.
Ndio. Okay, injury kwa mchezaji si jambo kubwa, especially kwa wale ambao wanacheza mpira ugenini, ni ukweli.
Okay. Kabisa.
Because injury ya Bajaber hatuwezi sema ilikuwa serious sana, maana tayari coach alikuwa ashamuita national team.
Okay.
Alikuwa kwenye kikosi ambaye daktari walisema ni injury ambayo inaweza angaliliwa before CHAN ianze, alikuwa na uwezo wa kucheza.
Sawa.
So si jambo kubwa, hatuwezi sema ati ni injury kubwa. We just say we call it a knock.
Okay. So wewe kama shabiki wa Bajaber na shabiki wa Harambee Stars na shabiki wa Simba au makaka yake Bajaber, unaweza ukawaambia nini wana Simba wategemee kutoka katika miguu ya kijana wako Bajaber?
Ni kama Kwa wafuasi wa Simba wote, kile mimi naweza waambia, wangoje kuona matokeo, then watatushukuru baadaye.